Jina naitwa Simeon Maitari Higa. Umri wangu ni wa miaka 76. Sana na mambo ya ujambazi. Wa kwanza aliyenisumbua sana ni Mairo Chacha marehemu, ambaye nashukuru sana serikali kumshughulikia. Yeye niliwahi kumfunga miaka 7. Baadaye na mimi kumfuatilia na wapelelezi nikamgundua amefungwa miaka 30 akiwa na silaha. Kwa hivyo akahukumiwa kifungo kingine kila alisamehewa. Sasa alipowasili hapa, mimi nilikuwa nimejiandaa, nimechukua hukumu yangu, nataka kwenda kukamata mali yangu, ng'ombe saba. Baada ya kufika kutaka kukamata mali yangu, alitishia kwamba ataniua. Hivyo mimi ndipo nikagundua kwamba, nikampeleleza ataniua kwa vipi? Wakasema kwamba yeye ana silaha, kuna raia mzuri pia alinibonyeza kwamba usimchezee huyo, atakuua na silaha, sio uongo. Basi mimi nikawa nimetulia kumsubiri nione kweli kama huyu bwana ana silaha. Na kwa kweli kumbe wakati huo na serikali naye inamfuatilia kweli, akaonekana na vitendo vya kweli na silaha hiyo akapatikana nayo. Na hapo alikuwa anasema atatuua sisi na Maso Wambura ambaye amechukua mke wake.
Kwa majina naitwa Mkami Isuto Mantage, naishi Kitaraota A. Tarehe 26 mwezi wa 9 majambazi walinivamia nyumbani kwangu nimelala. Jambazi akachoma silaha aliyokuwa nayo kama nondo iliyonolewa, akaichoma kuja dirishani. Dirisha lilikuwa na nyavu likatoboka. Basi hakufikia hapo tu, akawa anamwambia mwenzake, zunguka kwenye mlango wa nyuma kule, asije akapitia kule nyuma. Huyu mama ana kiburi, anajifanya na kiburi. We mama, ukija kuona tumebomoa huu mlango utatutambua na kijana wako huyu uliye naye humo ndani, na leo tutakufanyia vitu vibaya humo ndani. Basi kipindi hicho mkojo unapita kabisa, najikojolea, natetemeka. Nikasema sasa nitajisaidiaje tukio kama hili? Cha kwanza nilichokifanya, akili ikaja, si upige yowe, majirani wapo wakusaidie. Nikapiga yowe, nikapiga yowe, nikapiga yowe. Nikasikia sijui labda kwa jirani hapo, sijui walisikia anafungua dirisha, wakakimbia.
Jina lenu ndabeke Boke.
Kwa majina anaitwa Boke.
Boke Kadogo.
Boke Kadogo.
Wabine msido bokiko wakanitomera mlango.
Alikuwa amelala usiku wa tarehe 27, wakapiga mlango.
Wakangegera chingoko 20.
Wakamchukulia kuku 20.
Nane bekekuranga kina kuboka maiso kama mabofu hata bongo pamone chensechepe.
Hata nyie mnashuhudia macho yake hayaoni mpaka muda huu yanatoa machozi. Kwa hiyo aliogopa kutoka nje.
Mimi ni Chacha M. Charles, mwenyekiti wa kitongoji Kitaraota B. Yahusu salamu kwa IGP Wambura. Sisi wanakijiji wa Nyamakobiti, wilaya ya Serengeti, mkoa wa Mara, kwa muda mrefu tumekuwa wahanga wa matukio ya uhalifu na ujambazi ambao yanatisha usalama na mali na maisha yetu. Tunafahamu operesheni la jeshi la polisi zinazoendelea ndani ya wilaya yetu, hususan katika kijiji cha Nyamakobiti. Hata hivyo, kuna baadhi ya wahalifu ambao wapo katika kijiji chetu wanafanya matukio ya uhalifu. Mfano, tarehe 26 na tarehe 27 yaliyotokea matukio ya kijambazi. Ndiyo maana tunaomba operesheni za polisi ziendelee. Hivyo tunaomba jeshi la polisi kupitia IGP Wambura kuendelea na ndani ya wilaya yetu.
Na Tanzania kwa ujumla.